Nyie mwe treated different kabisa. Hili ni shirika, tutalitizama kama mashirika mengine. Na mimi nilikuja nikasema OC naanza kuipunguza. Kama mkikosa mafuta, mkikosa karatasi, mkikosa nini, ndio mtaanza kupata akili. Tufanye nini tupate pesa? Tena nimeanza kidogo kidogo, sijui kama mna notice.
Tunaona. Tunaona.
Ikifika Julai hamna OC kabisa. Kwa hiyo hiyo pesa mnayodunduliza kwenye
Sababu hatujafikia pale kwenye break even sasa hivi nahisi kwa sababu
OC mimi nitaitoa, mishahara nitakulipeni OC, lakini first July mjue hamna OC. Mwanze sasa kutafuta biashara. Ikifika tarehe 1 Julai hatutoleta OC kabisa. Mtuletee bili tulipe. Seme bwana kilimo ana matangazo yake hajatulipa, sie tutamkata. Ikulu ana matangazo yao hajalipa, tutaleta pesa. Kwani Ikulu si ananunua umeme? Au Ikulu anapewa umeme bure? Wana bili za umeme.
Zote tunafanya free hizi sisi.
Lakini sisi sasa mheshimiwa, kaa kwa barua
Sasa ndio msifanye free kama wenzenu ZAWA wanapeleka bili.
ya rais tumletea kuwa anapokwenda rais lazima tumtoe na hatuna haki ya kudai chochote.
Ilikuja basi. Ndio bili ilete kwa sababu
Hatudai chochote.
Sasa bili ende state au sende Wizara ya Fedha?
mimi nitalichukua mimi hilo.
Haya,
Lakini hatuwezi tukakaa hiyo cost kwa kisingizio tu, kwa sababu hii ndio mnajifichia humo humo.
Okay.
Tujue hiyo production cost na ukuchukueni kurusha taarifa za rais ni kiasi gani, na sisi bora Wizara ya Fedha tutacommit, tutazilipa kama tunavyolipa umeme, tunalipa maji, na nyinyi service mtaiprovide, hatuna, tunapaswa pia tuilipe.
Sasa mheshimiwa.